Nitoe 3,000, lakini zinanyoka 1,000 za walokole. Mwingine alisema tunatoa, alisema alihubiri kanisani mwangu, alisema tunatoa marehemu. Alisema tunatoa nini? Marehemu. Eti shilingi 1,000 ina sura ya nani?
Marehemu.
Ya Nyerere. Si ni ya Nyerere? Kwa hiyo Nyerere yuko hai. Sasa si alikufa? Kwa hiyo sisi tunatoa sadaka, tunatoa marehemu. Tunatoa nini? Marehemu. Hivi kweli sisi tunakutoa marehemu? Na muonekano huu na jinsi ulivyooga na ulivyonona na ulivyopendeza na unavyoonekana na muondoko wako, una muondoko fulani watu wote wanakuangalia, lakini leo unaenda kutoa shilingi 1,000 marehemu. Hivi kweli hivyo ulivyo ni wa kutoa marehemu? Kuanzia leo koma, kuanzia leo koma, kuanzia leo acha, kuanzia leo badilika, ondoka kwenye kawaida, nenda kusio kawaida. Maisha yetu haya yanahitaji yabadilishwe na sadaka zetu. Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, Yesu apewe sifa. Acha kutoa sadaka kama ya marehemu. Hey, zingine zimeanza ui, zimejaa hapo jamani. Hey, hey. Haleluya! Acha kutoa marehemu. Ndio maana hatubarikiwi. Ndio maana tunaombewa, maisha yako yale yale. Mungu akiangalia, je, ndizo alizonipa kwa wiki nzima? Hivi kweli sio uchoyo? Halafu ni ubinafsi. Ah, Bwana asifiwe sana. Tufike mahali tutoke kwenye kawaida. Kanisa hili lisiwe la kawaida. Niliwaambia jana nikasema, ili mtaa huu waseme kanisa lile wako wachache, lakini wana nguvu ya Mungu, lakini wana hofu ya Mungu, lakini wanampenda Mungu, lakini wanamheshimu Mungu, lakini wanampenda Mungu sana. Tukiomba hapa pepo zinalipuka, tukiomba hapa watu wanafunguliwa, tukiomba hapa watu wanaponywa, wengine wanainuka kiuchumi. Nikasema magari yatapanga hapa, tukitembea na Mungu vyema, tukitumika na Mungu vizuri, tukimheshimu Mungu, tutaona. Jamani, tutaona. Jamani, tutaona. Sasa niwatolee mfano hawa, niwatolee mfano hawa jinsi Mungu unapoamua kutembea na Mungu asiye wa kawaida, ukiamua kutembea na Mungu asiye nini wa kawaida, anaanza kukutambulisha. Kwanza utasumbuka, mwanzoni utasumbuka, afu baadaye utaanza mambo haya yanajitengeneza, yanajitengeneza, hatimaye utaanza kuona he, jina lako linaanza kukua, linaanza kukua, linaanza kukua, unaanza kutambuliwa, unaanza kutambuliwa. Kumbe Mungu anakutambulisha sasa. Sasa nyinyi mwe mnatembea, mnaenda hivi afu mnazunguka hivi. Wakati mnatembea kwa foleni, tembea kwa foleni, tembea, yani unatembea kama, yani usitembee kwa shida, tembea kama unavyotembea tu siku zote, kama unavyotembea. Sasa Mungu yuko nyuma hivi. Sasa unatembea, unalia na hiki, nini, unatembea, Mungu yuko nyuma yako, anakuweka nyuma. Kwanza mwanzoni unapookoka, simama. Unapookoka na kwa mbele yako. Unapookoka na kwa mbele yako hivi. Anasema nifuateni mimi kama mnavyomfuata nani? Kristo. Paulo, Bwana asifiwe sana. Kwa unapotembea unamfuata. Amen. Unamfuata. Anachokuagiza unamfuata. Maelekezo yake unamfuata. Anakwambia uwe unaomba, uwe unafunga, uwe unatoa sadaka, uwe unaingia kanisani mara kwa mara, anakufundisha, anakufundisha. Akishaona umeelewa, anatoka mbele, anakuja nyuma. Amen. Sasa si umeshaelewa, anaanza kukutambulisha. Anasema huyu ni mtumishi wangu, huyu ni mwanangu, huyu ni chombo changu, huyu ni mtumishi wangu, huyu ananipenda sana, huyu ananitumikia, huyu anaomba maombi nampa, huyu anakutambulisha. Sasa anakutambulisha kwa nani? Kwa jamii. Baadaye anaweza kukutambulisha kwa mapepo. Msimguse huyu, msimuonee huyu, msimshambulie huyu, huyu msimlete mateso kwake, huyu msimvamie usiku huyu, huyu ni mwanangu, huyu ni mtumishi.
Wangu. Shetani marufuku, mapepo marufuku, wachawi marufuku, anakutambulisha kwa shetani. Ndio maana ukiingia kuomba unasema kwa jina Yesu, pepo toka, unakuta limekuacha. Sio linakuja kukuvamia. Ukisema shetani niache, unakuta limekuacha. Nini? Tayari Mungu alimtambulisha pepo kwamba huyu ni nani? Ni mtumishi wangu, simguse. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wangu, simletee magonjwa ya aina yote. Ona dada huyu, ona huyu dada, angalieni, analala eti na kelele zote hizi. Unalaleje? Umetoka wapi? Kabila gani? Unatoka mtaa gani? Mama yako anaitwa nani jina lake? Alafu balozi wako anaitwa nani? Bibi alikuwa anaitwa nani? Umesoma shule gani? Ulikuwa ngapi kwenye mtihani? Haleluya! Yaani kalale na kelele zote hizi eti nalala nataka na kuvunja na kiti kabisa. Hapana. Utuambie vizuri wewe ni nani? Bwana Yesu apewe.